Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Rafiki zangu, Mungu hasemi uongo. Kama jina langu, kama jina lako halikuandikwa katika kitabu cha uzima, kama hutampokea Yesu jina lako likaandikwa katika kitabu cha uzima, lazima tu utamsujudu mnyama huyu. Katika somo la leo tunakwenda kujifunza unabii kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 13. Sura hii ya 13 ya kitabu cha Ufunuo ni sura ya pekee sana, maana ina taarifa za pekee kabisa kutokana na mambo yote ambayo tumekwisha kujifunza katika semina hii tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika. Naamini haitakuwa vigumu kwako kuelewa maelezo mengi katika mafungu haya tutakayosoma leo, lakini huenda tutahitaji kufafanua mambo machache ili sura hii iweze kuwa rahisi zaidi kwako. Tusome Ufunuo 13. Ufunuo 13. Leo tutajifunza sehemu tu ya sura hii. Tutasoma tu Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10, halafu tutaona mambo mengine kidogo. Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake, yani vile vichwa 7, majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake, yani vile vichwa 7, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamsajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa, yani yule mnyama, cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Rafiki zangu, katika maelezo ya mnyama huyu, vitu vingi vinavyozungumzwa tayari tumekwisha kuvizungumza katika masomo ya kule nyuma. Kwa hiyo bila shaka unaona uhusiano wa mambo mengi ambayo tumeshajifunza, habari ambazo zinafanana fanana na maelezo tuliyosoma kwenye Daniel sura ya 7, Daniel sura ya 8, Daniel sura ya 9, Ufunuo 12 na Ufunuo 17. Kuna mambo yanayofanana. Biblia inataka tuunganishe taarifa ambazo tunazifahamu kutoka kule kwenye Daniel 7 tulikojifunza kule nyuma, Na kwa mara nyingine tena, sura hii itathibitisha kuwa mpinga Kristo anayezungumzwa katika unabii wa Biblia kwa hakika ni mfumo na utawala wa Rumi ya zamani. Kumbuka kuwa kanisa la Roma ndilo lililorithi kiti cha mfalme wa Roma ya kipagani, ile Roma ya zamani. Usipokuwa mchunguzi huwezi kugundua wala huwezi kuelewa unapoambiwa. Kama tunatakiwa kuwa waaminifu kwa neno la Mungu, hatuna la kufanya ila kufuata kile ambacho Biblia inafundisha. Lengo letu si kumsema mtu. Lengo letu ni kuelimisha jamii ya waumini juu ya kile ambacho Biblia inakizungumza. Kama kuna tafsiri iliyo sahihi zaidi kuliko hii katika mambo yote ambayo tumeyasoma katika Biblia tangu tuanze semina hii mpaka tutakapomaliza, kama ipo tafsiri bora kuliko hii, basi tunaikaribisha na tutajifunza na tutauliza maswali. Lakini kama hakuna tafsiri iliyo bora na yenye kupatana na neno la Mungu kama lisemavyo, tutaendelea kuwa waaminifu kwa neno la Mungu. Haleluya. Hebu tukusanye taarifa hizi kwa pamoja na kuona kama zinahusiana na kanisa la Roma. Jambo la kwanza, kwenye lile fungu la kwanza, mnyama anatoka kwenye bahari. Tumeshajifunza kule nyuma kwamba mnyama anasimama badala ya utawala, ufalme au serikali, na bahari au maji yanamaanisha watu wengi. Kwa hiyo mnyama kutoka katika bahari kwa urahisi inamaanisha ni kuibuka kwa ufalme mahali palipo na watu wengi, jamii ya watu, lugha na makabila na jamaa za watu. Hii ni kweli kabisa kwa habari za ufalme huu wa Roma. Lilizuka mahali palipokuwa na watu wengi kule katika bara la Ulaya. Jambo la pili, katika fungu la kwanza lile lile, mnyama ana pembe 10 zenye vilemba au taji 10. Taji au vilemba ni ishara ya ufalme. Habari za pembe 10 tumezisoma mara nyingi, na Biblia ikatafsiri kuwa pembe 10 ni sawa na falme 10 au wafalme 10. Wafalme hawa walipatikana kutokana na kugawanyika kwa Rumi ya zamani. Jambo la tatu, kwenye lile lile fungu la kwanza tunaambiwa kwamba vichwa vya huyu mnyama vina majina ya makufuru. Maana yake ni majina yasiyoonyesha heshima kwa Mungu. Kifupi, vichwa hivi vinawakilisha mifumo isiyo na heshima mbele za Mungu. Tumeshasema hata wakati tunazungumzia kitabu cha Ufunuo 17 kwenye masomo yaliyopita kuwa majina hayo ya makufuru ni kama haya ya kujiita Baba Mtakatifu, majina ya kujiita mtawala wa mbingu, nchi na ahera, na kauli nyingine kubwa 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 za namna hiyo. Na tutakapokuja kuona baadaye habari za vichwa, tutaona kwamba vichwa vile na vyenyewe pia vina majina makufuru kwa sababu vilikuwa ni vya kipagani. Jambo la nne, kwenye fungu lile la kwanza, kwa habari ile ile ya vichwa 7, hii ni habari ambayo utakumbuka tumeiahirisha kwenye masomo yaliyopita. Kwenye somo la Ufunuo 12 tukaiahirisha, kwenye somo lililopita la Ufunuo 17 tukaiahirisha, tukasema tutajifunza kule mbele. Tutashughulika na habari hii ya vichwa 7 baadaye kidogo. Sasa tuende kwenye jambo la tano kwanza. Jambo la tano, kwenye lile fungu la pili, mnyama huyu ni mnyama viraka. Mnyama viraka, yani amebandikwa viraka vya wanyama wengine. Ukimwangalia kwa nje ni kama chui, ukitazama miguu yake ni miguu ya dubu, ukitazama mdomo wake ni mdomo wa simba. Ni mnyama viraka. Bila shaka rafiki yangu, nakumbuka kwamba hawa wanyama hawa, yani Habari za chui na dubu na simba, hawa wanyama ambao wamebandikwa kwa huyu mnyama mpya, ni zile falme za kipagani tulizojifunza kule nyuma: falme wa Babeli, wa Medi na Waajemi pamoja na Wagiriki. Maana yake ni kwamba huyu mnyama tunajifunza leo, huyu mnyama wa leo amerithi tabia za kipagani kutoka katika falme zilizotangulia mbele yake. Kumbuka kuwa kanisa la Roma ndilo lililorithi kiti cha mfalme wa Roma ya kipagani, ile Roma ya zamani. Na kwa habari ya kanisa la Roma tumeshasema mara nyingi, na ukitaka kuchunguza fanya hivyo, utaweza kuthibitisha kuwa mifumo ya ibada ya mnyama au kanisa hili haitoki katika Biblia, bali inatokana na mapokeo ya kipagani ya falme zilizotangulia. Kwa mfano tu, tabia ya kiongozi kupewa heshima ya kiibada inatokana na upagani wa Kirumi, ambapo wafalme wa Rumi walihesabiwa pia kuwa ni miungu, na ndivyo mambo ya jinsi hii yalivyorithiwa na kanisa hili, kwa sababu lilichukua nafasi ya ufalme ule wa Roma ulioondoka na kuacha madaraka mikononi mwa kanisa. Jambo la sita, kwenye fungu la pili inasema kuwa yule joka akampa mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Habari ya huyu joka tuliiona kwenye somo la Ufunuo 12 kule nyuma, na tuliona kuwa huyu joka ni shetani. Lakini katika habari hii joka yule kwenye zile sura 12 ni shetani aliyekuwa akifanya kazi kupitia ufalme wa Rumi ya kipagani na Rumi ya kidini. Hapa ina maana kuwa nguvu na uwezo wa kanisa hili vinatoka kwa shetani aliyekuwa nyuma ya utawala wa Rumi ya kipagani ambayo iliachia madaraka kwa Rumi ya kidini. Tumeshasema kwamba kiti cha enzi cha mfalme wa Rumi kilirithiwa na kanisa la Roma. Hata hii leo ninapozungumza, kanisa lililo na cathedral, yani kiti cha enzi cha kiongozi wa Roma, kanisa ambalo linaitwa St. John Lateran Cathedral. St. John Lateran Cathedral, kanisa hili ambalo lina kiti cha enzi cha kiongozi wa Roma ndilo lililokuwa ikulu ya mfalme Konstantini aliyemwachia ufalme kiongozi wa kanisa la Roma, yeye alipohamisha makao yake na kuyapeleka katika mji wa Konstantinople. Unahitaji kujua historia ili uweze kujua mambo haya vizuri. Jambo la saba, kwenye fungu lile la 4 panasema kwamba kwa sababu ya uwezo na nguvu nyingi ambazo shetani alilipa kanisa la Roma kupitia utawala wa Rumi ya kipagani, watu watamsujudia joka, yani shetani, na pia watamsujudia mnyama au kanisa la Roma, wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Ni tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Rafiki zangu, ukweli ni kwamba hakuna anayefanana na mnyama huyu, na hakuna awezaye kufanya vita naye isipokuwa Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kupambana naye. Kumsujudia huku kunakosemwa katika maelezo ya fungu la 4, tumeshakueleza mara nyingi, kupitia mafundisho na utendaji wa kanisa hili, watu wengi wanamsujudia shetani na mfumo wa kanisa hili kwa kujua ama kwa kutokujua. Hata heshima inayotolewa kwa kanisa hili na waumini na wasio waumini wa dunia yote ni ushuhuda wazi kuwa watu wanamsujudia huyu mnyama. Jambo la nne, jambo la nane, kwenye fungu lile la 5 panasema huyu mnyama Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Hayo maneno ya makufuru tumeshayasema, labda niongezee tu kusema kwamba hiki kinywa cha kunena makufuru huyu mnyama hakupewa na Mungu, bali alipewa na Shetani, mpinzani namba 1 wa Mungu. Kwenye fungu la 6 panasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Mambo ya kanisa hili yanamtukana Mungu, yanalitukana jina la Mungu, yanatukana maskani ya Mungu, yani patakatifu au hekalu la Mungu, na yanatukana wakao mbinguni, kwa mfano malaika na viumbe wengine wa mbinguni. Rais wa nchi yetu ya Tanzania kwa mfano akitukanwa na kudharauliwa, tutajisikia vibaya sana, maana heshima yake inatuwakilisha sisi. Hiki ndicho kinachotokea mbinguni. Mnyama anapomtukana Mungu na jina lake, viumbe wa mbinguni wanajisikia vibaya, wanajisikia kutukanwa, maana wanamheshimu Mungu. Jambo la 9, kwenye fungu lile la 5 pia tumeelezwa kuwa mnyama wa Roma atapewa uwezo kwa kufanya kazi miezi 42. Kule nyuma tumeshajifunza kipindi cha miezi 42 kwamba miezi 42 ina siku 1160, kwa maana ya mwezi wa kibiblia wenye siku 30. Kwa hiyo siku 1260 zilizoko ndani ya miezi 42 zikichukuliwa kuwa ni miaka, kama tulivyojifunza kule nyuma, ni sawa na miaka 1260 ambayo ilianza mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798. Ukitoa miaka hii unapata miaka 1260. Tulishajifunza kule nyuma kwamba hicho ndicho kipindi ambacho kanisa la Roma lilikuwa kinara wa dunia na giza kubwa la kiroho liligubika dunia. Ni rehema za Mungu tu kwamba Mungu alitunza neno lake kupitia kwa watu waaminifu waliojificha kwenye milima na mapango ili kuhifadhi urithi wa imani tulionao leo katika neno lake. Jambo la 10, kwenye fungu la 7 tunaambiwa kwamba mnyama wa Roma akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Unakumbuka mambo haya katika masomo ya nyuma kwamba kanisa hili limetesa na kuwa watakatifu wa Mungu kwa jinsi ya kutisha, na wale wasiojua historia bado wanaendelea kung'ang'ana kwamba si kweli, si kweli. Usipokuwa mchunguzi huwezi kugundua wala huwezi kuelewa unapoambiwa. Jambo la 11, kwenye fungu la 8 panasemwa, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Rafiki zangu, Mungu hasemi uongo. Kama jina langu, kama jina lako halikuandikwa katika kitabu cha uzima, kama hutampokea Yesu jina lako likaandikwa katika kitabu cha uzima, lazima tu utamsujudu mnyama huyu. Dawa ni kutii neno la Mungu mara moja, mara moja unapoelewa kile Mungu anachotaka kwako. Fungu la 10 mwishoni pale linasema, hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu walio kinyume na wale wanaomsujudu mnyama, wanaitwa watakatifu. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Subira, subira. Biblia inasema watakaovumilia, watakaong'ang'ania mambo ya imani mpaka mwisho, hao ndio watakaookolewa. Imani, imani hii ni zaidi ya kumwamini Yesu, bali ni kuwa na imani ya Yesu. Amini kila ambacho Yesu aliamini. Yaani, tazama Biblia, soma Biblia inasema nini na ufate hicho, maana ndicho kilicho usalama wako. Utakatifu Utakatifu, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa na utakatifu. Utakatifu sio kusema nimeokoka au nampenda Yesu. Mtu yeyote anaweza kusema hivyo. Biblia inatafsiri utakatifu. Hapo mbele tu ya maelezo hayo, tusome Ufunuo 14 fungu la 12. Ufunuo 14:12. Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu, amri za Mungu na imani ya Yesu, imani ya Yesu. Biblia inasema watakatifu wanazishika amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Utakatifu, rafiki zangu, una mabawa mawili. Bawa la kwanza ni amri za Mungu na bawa la pili ni imani ya Yesu. Mchungaji, mwinjilisti au mtume na nabii anayedharau amri za Mungu na kuambia watu wamwamini Yesu tu ni sawa na kuwafanya waumini waruke kwa mbawa, waruke juu katika mambo ya imani kwa kutumia bawa moja. Ukiruka kwa bawa moja hutaenda popote, utaishia kuzunguka zunguka pale pale mpaka mwisho wa ulimwengu utakukuta pale pale. Rafiki yangu, ukitaka kuruka katika mambo ya imani, taka kuwa mtakatifu, mabawa mawili: amri za Mungu bawa moja, bawa la pili imani ya Yesu. Haleluya! Rafiki yangu, yatupilie mbali mafundisho ya udanganyifu, halafu fuata neno rahisi na lililo wazi unalosikia kwenye semina hii. Na ukiisha kuwa mtakatifu, ukiisha kushika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, ng'ang'ania, ng'ang'ania imani, vumilia mpaka mwisho, na utavuna kwa wakati aliyoupanga Baba katika majira yake. Jambo la 12 kwenye fungu la 9 na 10. Fungu la 9 na 10 panasema mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na asikie. Unataka nini zaidi mpendwa? Kwa neema ya Mungu tumekufunulia mambo mazito na makubwa yanayohusu wokovu wako. Je, utaendelea kufanya mzaha na kukawia kawia? Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Tumefanya wajibu wetu kama watumishi wa Mungu kukuletea ukweli ambao hautausikia mara kwa mara katika muda mfupi wa maisha yako hapa duniani. Habari hizi ambazo tumeziongelea leo, wapendwa, zinamhusu mnyama wa Roma ambaye ndiye mwenye namba 666. Tusome pale kwenye Ufunuo 13 fungu la 17 hadi 18 kwamba ni kweli. Ufunuo 13 17 hadi 18. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Biblia inasema kwamba hapo mbele, yani huko mbele tunakokwenda, mnyama huyu wa Roma atakuwa na mamlaka juu ya mzunguko wa fedha duniani. Atakuwa na mamlaka kiasi kwamba atakuwa na nguvu juu ya masuala ya uchumi wa dunia. Atakuwa na uwezo kiasi cha kutoruhusu mtu yeyote asifanye biashara yoyote mpaka awe na chapa ya mnyama huyo au jina la mnyama huyo au hesabu ya jina la mnyama huyo, ambayo wengi hawaijui hesabu ile, isipokuwa tu wale wenye akili ya kumgundua mpinga Kristo. Biblia imesema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Bila shaka umeshasikia mengi kuhusu namba hii 666. Kwa njia ya semina hii tayari tunamfahamu mnyama ni nani. Kwa hiyo mnyama wa hesabu ya 666 ni mfumo wa kanisa la Roma. Habari gani kuhusu sanamu ya mnyama? Habari gani kuhusu chapa au alama ya mnyama? Habari gani kuhusu hesabu ya mnyama, yani ile 666?
Vitu hivi vina maana gani? Nikukaribisha kesho tutakapozungumzia mnyama alionekana kama mwana kondoo, lakini akaja na kunena kama joka na kufanya mambo mengi kumsaidia huyu mnyama wa namba 666. Na ndipo tutakapoweza sasa hiyo kesho kukufafanulia maana ya namba ile na vitu.